Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Najua kwamba taarifa hii ambayo nitakusogezea hapa ama udambu udambu wote ambao nitakuwekea hapa right now utakuwa unaofahamu, lakini mimi nitakuletea kwa undani zaidi, ambapo udambu udambu huo basi unamhusisha Tausi Mdegela ambaye ni mwigizaji wa vichekesho lakini pia series movie kutokea hapa hapa katika kiwanda cha Bongo Movie. Nadhani wengi wanamjua Tausi the way alivyo kutokana na maumbile yake alionayo Tausi, basi wengi wakaamini kwamba ni mtu labda anaweza asije kuolewa, asije kuzaa na mambo mengine kama hayo, kwa muonekano ama maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media, Ray Kavishe, niko hapa basi kuhakikisha kwamba gurudumu hili linaendelea kwenda sawa bin sawia. Bwana, tunajua siku 6 zilizopita mwanadada tunaweza kusema kwa sasa hivi ni mwanamama, namzungumzia Tausi Mdegela ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie, comedian, lakini pia series movie, anapiga kote kote huyu hapa Tausi Mdegela. Bana, kutokana na maumbile yake kama ambavyo unamuona hapo, wengi wa kilikuwa kitu cha ajabu kwa walio wengi mara baada ya kutangaza kwamba Tausi amepata mtoto, ambapo pia alishafanyiwa interviews tofauti tofauti, akaulizwa kwamba una mpenzi, basi alithibitisha kwamba ana mpenzi na alisema hatamuweka bayana kwa kuwa anaogopa kuibiwa. Huyu alikuwa ni Tausi kabla ya kufanikiwa ama kujaliwa kupata mtoto. Bwana Tausi Mdegela siku 6 zilizopita amefanikiwa kupata baby girl, mtoto wa kike ambaye amemuita Privita, na wengi wakawa wanatamani kujua kwamba Tausi amezaa na nani, ambapo aliamua kumweka tu open na kumweka katika mitandao ya kijamii, japokuwa alishakataa kwamba hatamweka mpenzi wake kunako mitandao ya kijamii kwa kuwa anaogopa kuibiwa, lakini Tausi alifanya kitu kama hicho hapo, akatuwekea baba mtoto ama aliyempa ujauzito huyo, ambaye pia bado wapo kwenye mahusiano na wanatarajia ndoa muda wowote. Jamaa huyo hapo kama ambavyo unamuona hapa anaitwa Chris Outfit, ambapo ndo jina ambalo analitumia kunako mitandao ya kijamii. Jina lake anaitwa Christopher, lakini jina lake unaweza jina la kisuperstar zaidi ama kunako biashara zake, basi unaweza kumuita Chris Outfit. Ni mtu ambaye anahusika na masuala mazima ya kuvalisha wasanii mbalimbali, anauza nguo mbalimbali na mambo mengine kama hayo kutokea kule jijini Dar es Salaam. Maoni ya wadau mbalimbali kunako mitandao ya kijamii mara baada ya Tausi kuposti siku 6 zilizopita, aliweza tu kuposti mkono wake akiwa amevalia kanula, kile kidude cha kuwekea dawa unapokuwa hospitalini. Sasa akaposti tu then akaandika I'm proud to be a mom. Bana, comment za wadau zilikuwa ni nyingi, ma superstar, ma celebrities walikuwa ni wengi waliofurahishwa na kitendo kama hicho hapo, ambapo mtu wa kwanza kabisa basi alikuwa ni Lamata Leah. Huyu ni director maarufu wa Kapuni ambaye ni tamthilia pia Tausi amehusika humo ndani. Kapuni hiyo ambayo inaonyeshwa DSTV, ambapo ndo tunaweza kusema kwamba ndo tamthilia bora kwa mwaka 2019 2020. Tayari wameshafika final na wameshatoa tamthilia nyingine kunako DSTV Maisha Magic Bongo. Sasa Lamata kampa hongera sana kajukuu kamekuja. Bana Tausi aliweza kumjibu akasema asante Lamata Leah. Lakini mwingine anaitwa shoga zangu anaitwa Final hongera baby. Mwingine anaitwa Officialini, huyu pia ni superstar maarufu sana. Basi akaweza kumpongeza Tausi kisha akasema hongera sana anti yangu Officialini, ambaye basi na yeye ameweza kutrendi siku mbili tatu hizi kunako mitandao ya kijamii. Lakini mtu mwingine maarufu ambaye aliweza kumpongeza Tausi basi alikuwa ni Dora. Dora pia na yeye ana maumbile madogo sana kwa kile kinachodaiwa kwamba ana sikoseli. Kwa hivyo basi hata yeye yupo pia kwenye tamthilia ya Kapuni, lakini akaweza kucomment akasema yes, oh new auntie in town. Amependa kumpongeza Tausi, lakini pia alifanyiwa interview na amesema pia hata yeye anatamani siku moja aje kupata mtoto, yupo razi kumlipa mwanaume kwa ajili ya kumpa mimba. Huyo ni Dora Official.
Lakini mtu mwingine hapa anaitwa Baby Elia anasema hongera sana mami kutuletea baby girl. Lakini Mama Shadi anasema hongera my Wizo. E bana, zilikuwa ni comment nyingi ambazo zimeweza kutolewa kunako posti hiyo ya Tausi Mdegela, ambapo pia huyu anaitwa Zena Abdullah Karimu anasema Tausi acha basi utani, mbona sijaona tumbo? Hapo alikuwa ni kabla hajaposti picha yoyote ambayo inahusiana na tumbo lake, lakini baadaye aliamua kututiririshia mapicha ama mafoto kama yote basi kipindi akiwa mjamzito. Official Tida anasema congrats dear Mami Junior anasema hongera sana. Sanga anasema hongera sana my dear. Lakini huyu hapa anaitwa Diana anasema hongera sana my dear. Mwingine huyu hapa amempa hongera. Hongera zilikuwa ni nyingi ni nyingi, watu wamefurahia sana kwa kile ambacho ameweza kukibahatisha huyu hapa bidada Tausi Mdegela kwa kujifungua mtoto wa kike ambaye basi amempatia jina la Pavitra. Na tayari amekwisha kufungulia tayari ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram na ametapaka sasa hivi tayari wafuasi waliofuata mtandao wa mtoto huyo hapo anayejulikana kwa jina la Princess Pavitra una wafuasi ama followers 23,800. Kama ambavyo mmemwona huyo hapo ndo baba halali wa mtoto Tausi. Ameweza kutuonyesha mambo mengi, tumbo zake tofauti tofauti, picha kama ambavyo unaweza kujionea hapo. Lakini sasa siku hii hapo ya leo basi posti yake ambayo kila mtu basi ana shauku, najua wengi wanatamani kumuona mtotowatausi Mdegela atakuwa anafanana vipi ama yukoje, wengi sana wana hamu. Na Tausi ameposti picha inayosomeka kwa maandishi akasema, haya jamani, nianze kuposti mguu au sura, maana mna hamu na mwanangu. Sasa yapi yali, akasema kwamba nasubiri caption zenu ili niweze kuposti. Kwa hivyo wote ambao wanatamani kuona sura ya mtotowatausi wanatakiwa kae karibu na mtandao wake wa kijamii anaotumia @TausiMdegelaOriginal kunako Instagram yake, lakini pia unatakiwa ukae karibu na sisi Public Media. Mara baada ya sura ya mtoto wake kuonyeshwa, basi tunakuthibitishia na kukuhakikishia kwamba tutaisogeza na sisi hapa hapa kunako channel yetu ya YouTube @PublicMedia. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yalikuwa ni yapi na walikuwa na shauku gani kutaka kujua ni nini hasa wanakitaka, wana hamu gani ya kumwona mtotowatausi Mdegela? Maoni yalikuwa ni mengi, na huyu hapa nikianza na Mr. Evarist anasema kimwili kianze, lakini Emmanuel Francis anasema nako ni kafupi jamani. Mambo mengine yanaweza kawa sio ya kucomment, lakini ndo hivyo, ametaka tu kujua hilo, lakini yote kwa yote yanakuwa tu ni mipango ya Mungu. Mwingine anasema sura ni ya baba yake, huyu anaonekana kama vile alishawahi kumuona. Lakini mwingine anasema tupostie baba wa mtoto kwanza. Nadhani utakuwa hujamfuatilia vizuri, baba wa mtoto amepostiwa na picha ziko nyingi sana kunako Instagram ya Tausi, amekwisha kumposti mtoto huyo ama baba wa mtoto huyo. Official Order anasema mwache kwanza kaa angalau wapate ubalozi. Lakini mwingine akamwambia subiri siku 40. Mwingine anaitwa Tiaka anasema kucha kwanza, yani anataka aone kwanza kucha. Mwingine akasema anza macho. Mwingine akamwambia subiri siku 40. Lakini mwingine anaitwa Tino Pascal anasema acha usiposti chochote, tutakuja kumuona tu kama tunavyokuona wewe, maana mpera hauwezi kuzaa chungwa. Lakini mwingine anaitwa Hadija anasema mwili wote, anataka kwamba mtoto apostiwe mwili wote. Ima the King Kind Man anasema anza na kichwa. Lakini Ana anasema tupo busy na matokeo ya Simba bado. Lakini mwingine huyo hapa anaitwa Tunda Platinum anasema Tausi tusalimiane kwanza, mbona hivyo lakini mama? Ndio vitu kama hivyo hapo, watu wanatamani kumuona, wengine wanaamini kwamba atakuwa na maumbile ya mama yake, lakini kisayansi bana, mimi acha nikwambie, huyo mtoto anaweza akawa mrefu na yoyote yule asiamini kwamba amezaliwa na Tausi Mdegela. Chochote kitu kinawezekana, wacha tuone, kila kitu kinawezekana. Mimi nakusihi tuendelee kukaa karibu na Public Media kwa ajili ya kujua sura halisia ya mtotowatausi Mdegela pamoja na Chris Mr Outfit.
Cha muhimu hakikisha kwamba umesubscribe. Mimi Queen of Social Media niko hapa kwa ajili yako, basi kuhakikisha kwamba kile kinacho happen kunako mitandao mbalimbali ya kijamii na kusogezea hapa immediate kwa muda na wakati ambao unakuwa ni sahihi na akichachi wala akipoi. Hapo tu ametuambia kwamba ni masaa 5 yaliyopita ametuambia kwamba anataka kutupostia mtoto wake. Kwa hivyo kaa mbali na kaa karibu na sisi, usisogeze popote pale. Ukikaa karibu na sisi utakuwa kwanza kujionea sura halisi ya mtoto ama ya baby girl wa Tausi Mdegela kutokea kiwanda cha Bongo Movie. Queen of Social Media Ray Kavishe, nikwambie tu endelea kujoin na sisi till next time. Bye bye.